Nyanja TV habari. Wakulima wa kata ya Kurugongo Tite pamoja na Shunguriba tarafa ya Heru Chini katika halmashauri ya wilaya ya Kasulu vijijini wameendelea kudai ardhi yao ambayo ni mashamba ambayo yanasadikiwa kupolwa na baadhi ya viongozi wa halmashauri hiyo, na kusema kuwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aweze kusikiliza kilio chao ili mashamba yao yarudi mikononi mwao. Na wameendelea kusisitiza kuwa wao hawana ugomvi na TFS kwani mipaka ya mashamba yao yako nje ya hifadhi ya taifa, na kusema kuwa wanatii sheria za nchi, lakini kwa hiki wanachofanyiwa na ofisi ya maliasili ya wilaya yao ya Kasulu watashindwa kuvumilia. Wameiomba serikali ya mkoa mpaka taifa kuchukua hatua za haraka ili kunusuru sitofahamu inayoendelea huko katika mashamba yao. Wamepaza sauti zao na kusema kuwa wameitaka halmashauri ya Kasulu vijijini kuondosha askari walio kwenye maeneo ya mashamba yao na kuwapeleka eneo lililoko mipaka ya wakulima na hifadhi ya taifa ambalo liko maeneo ya Makombe. Akizungumza mwenyekiti wa wakulima wa kata hizo tatu, ndugu Gervas Buyagari, kwa niaba ya wakulima wote wa kata hizo ameyasema haya.
Tuwe na amani. Lenye mwanzo lina mwisho, mwisho wake ndo kama huu. Bomu zipigwe sawa, lakini huu ndo mwisho. Sikio halizidi kichwa. Nasema sikio halizidi kichwa. Hawa na wao wana wakubwa wao, ingawa wao wameamrishwa.
Anakwenda nyumbani anapumzika, ananyang'anywa milioni, anakwenda nyumbani anapumzika. Sasa wewe umekuwa mtu wa namna gani? Ndugu zanguni, serikali ipo, vyombo vya kisheria vipo, mahakama haina uhusiano na serikali. Lakini kwa hili, kwa huyu anatufanyia hivi, tutampeleka mahakamani. Kwa hiyo tunaomba kile chochote kile kilichoharibiwa, hata kama ni mahindi eka moja ilifyekwa, itaorozeshwa mahindi yanayotoka mle ni kiasi gani, tutayapiga kwa bei ya mwaka juzi ya shilingi 20,000 kwa kila debe. Lakini wale wapotoshaji najua mpaka sasa wamepiga simu polisi kwamba kuna mkutano kwenda kuendeshwa kule Mkondo ambao kiongozi hajui wa kijiji. Ndugu zangu, nataka niwaambie hivi, kuna mambo makuu haya. Kuna serikali na vyama vya msingi vya ushirika. Sisi ni wakulima, muhuri wetu wa chama unaitwa Umoja wa Wakulima Tarafa ya Heru Chini. Sasa ya nini tumuite mwenyekiti kwenye chama chetu cha wakulima? Tunamkaribisha kama na yeye amelima aje, hatumuzuii sisi. Kama yeye anamwelekea kutuona kwamba tuko tunafanya kwenye himaya yake, na sisi ni wazao wa hapa. Kama naye alizaliwa hapa, tulimchagua akiwa hapa hapa. Kwa hiyo afanye shughuli za serikali, tukimhitaji baadaye tutamwendea. Sisi ndugu zangu, tusiwe na wasiwasi. Mwenyekiti ni mali yetu. Hata hawa mabwana hapa ni wenzetu wanatutumikia, na wao ni mali zetu, lakini ni pale tu ambapo wanafika kwenye sehemu ya hujuma. Hii ni mahakama sasa hivi. Nasema bila kujificha, najua mimi kama mimi na huyu bwana na huyu bwana tumeshaandikwa kwenye kitabu cha kuuawa. Yawezekana tukauawa muda wote tukatokomezwa bila kujua, lakini tukiuawa, pazeni sauti. Huyu alitendewa mabaya mpaka alitoka polisi amefungwa kitambaa kama vile mateka. Amepigwa fedha nyingi za kimaajabu huyu bwana. Sisi tutakubali kufa tufie eneo letu.
Amina.
Sasa katika hili kinachotakiwa leo, tusije tukategemea kwamba mkurugenzi atakapokuwa amekuja ndio tuchague kamati ya kwenda kuona wapi kule kwenye mipaka yetu. Muwaorozeshe hapa hapa wale watu ambao watakwenda kumpeleka mkurugenzi kule kwenye mipaka yetu. Sasa ndugu zangu, muwaorozeshe watakao kwenda kule, wajulikane hata kwa majina. Msiogope. Jamani, mimi kwangu nasema kifo ni mjumbe wa harusi. Hakuna atakayekikwepa.
Jitihada za kumtafuta mkurugenzi wa halmashauri ya Kasulu vijijini Dr. Semistatus Mashimba ili kuweza kujua hatima ya wakulima hao, ametueleza kuwa kwa kuwa yeye amefika wilayani hapo akiwa na siku chache, taarifa hiyo ameipokea na kutoa ahadi ya kukutana na wakulima hao wiki ijayo. Nikiripoti kutoka Kasulu vijijini, Laurent William wa Nyanja TV.